Upo wapi? Fanya haraka na kusubiri hapa nje. Nataka nichanganye saizi mimi.
Mambo vipi?
Fresh kama ngao.
Namdai shilingi ngapi?
Wewe unamdai 15,000.
He! 15,000? Wote tumekubaliana nini? Mbona kuna michongo ya tamaa sasa? Kule tumeongea 10,000, 15,000 imekuwaje hapa tena?
HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Basi sawa. Nisamee mpenzi wangu, nisamee mimi tu. Tuyamalize haya.
Haya, una shida gani?
Mimi nimekuja hapa mpenzi wangu mzuri kwa na shida.
Haya, shida gani?
Nimekuja hapa, yani nyumbani kumenuna. Jiko halina mkaa wala gesi hamna, imeisha. Sina mchele, sina unga. Nikasema ngoja nije kwa mpenzi wangu, enda nikapata hela kidogo. Ndio mguu huu umekuja hapa. Mimi shida yangu hela tu mjuba.
Mama Ntumu, hapa nilipo mwenyewe sielewi kama ambavyo uelewi wewe. Unaona mimi hapa nilipo, nimekaa nasubiri hesabu ya bodaboda wangu. Mwingine ana wiki, mwingine ana mwezi hajaniletea hela. Kwa hiyo hapa mwenyewe nipo apeche alolo, sielewi. Sasa nisikukatishe tamaa. Sawa? Kuna mchongo na usikilizia. Kuna bodaboda wangu yule amenipigia simu ameniambia anaweza kaniletea hata hela ya wiki moja. Basi kama akinipa hiyo hela, mimi nitakutumia.
Basi sawa, lakini usisahau mpenzi wangu, jua mimi nakupenda wewe. Basi tunanizinguaga muda mwingine. Usisahau kunitumia bwana, sawa?
Sawa.
Basi sawa, baadaye.
Nikikuhudumia lazima nikutumie.
Wewe unajizima data au sio? Unajifanya wewe chizi. Oya sikia boy nikwambie. Huyu mchumba nilipomtoa mpaka kumleta hapa nauli shilingi 1000. Sema ikanipanga vipi? Tunapoenda mgodini, we mchimba migodi, kwa hiyo hela ipo. Hapo alipo na 9,000 yangu. Ananiambia nikija hapa nikwambie nauli shilingi 10,000. Sasa nipeni 15,000 yangu.
Mimi unajua sielewi. Nadaiwa 10,000 au 15,000?
Oya mimi nadai 15,000 babu, we vipi?
Basi mimi sina hiyo 15,000, mimi na 10,000 hapo.
Wewe unasemaje? Unataka unilete ngolo wanja au sio? Iki kichwa kibovu. Oya, mziki mlongea leo mziki sio. Nataka hela yangu. Oya, vinginevyo nitaleta noma mwanangu hapa.
Nyie vipi? Mbona kama mnataka kunichanganya?
Oya, nipe hela yangu. Shamba ni nitakupiga kichwa. Usiongeze hata neno moja hapa. Mimi nilivyoambiwa mchimba migodi nikajua mchimba migodi kumbe mpasua kokoto shamba wewe.
Vipi, tunaweza kuendelea na mtanange wetu?
Nani huyo?
Ni majirani. Unajua hapa nimezungukwa na majirani wengi sana na kila siku wananifuatafuata kunililia shida.
Watu wengine bwana, tunakuja kukatishana starehe tu hapa.
Vipi, tunaweza kulianzisha basi? Alafu nimepata wazo. Unaonaje leo ukalala hapa? Maana nimemisi sana utundu wako. Najua ukilala hiyo show yake sipati picha.
Kulala? He, mimi siwezi kulala. Kwanza mama sijamuaga. Nina nguo zangu za kufua, yaani nina kazi kibao. Kwa hiyo siwezi kulala kabisa.
Sasa vitu vyako vinahusiana nini na mapenzi yetu Mwantumu? Hebu fanya hata mpango basi, hata siku moja unakuja unalala na mimi nijisikie kama na mtu basi. Mbona kuwa hivyo Mwantumu?
Kazi nyingi nilizokuwa nazo siwezi kulala.
Sawa. Unaweza kaenda.
Sasa mida hiyo.
Ndio mida. Ah, Mwantumu yo. Nakukubali. Usijali. Unajua pesa sio shida zangu kabisa. Ni wewe tu ndo unakuja na vipengele. Lakini mimi nimenyooka kama tambara.
Sawa. Kamata. Shuka la Kimasai hiyo. Hiyo ni sawa sawa na hesabu nzima ya bodaboda yangu siku moja.
Huna baya. Hujarogwa na ukirogwa utarogwa kwa pesa mingi sana.
Sawa, hata mimi nakukubali sana.
Au unaonaje?
Ah, mimi sina maneno bwana.
Sasa mimi mguu wa dua hapa. Ndio nasema. Tutaonana siku nyingine.
Ah, baby. Mbona unaondoka bila hata kunibusu bwana? Niage basi.
Mimi naenda.
Sawa. Toto kina balaa. Ah. Hivi ndo vinaitwaga visaladini kuwasha au tumbo ndizi. Vinakuwaga na balaa sana hivi. Juba mjubenga. Nikikuhudumia lazima nikutumie.
Agwe mwana gwe mwana gwe mwana gwe mwana gwe mwana gwe.
Tajiri, una baya. Sasa tajiri, kuna swali nataka nikuulize hapa. Hivi leo umekula nyama?
Unaniuliza kama nani? Wewe mke wangu, mama yangu au mchepuko wangu?
Sina maana hiyo tajiri. Sijasema kama mimi ni mkeo au labda mpenzi wako, hapana. Na kuhusu pesa yako nipo nayo hapa, wala usisumbuke kuifuata. Nitakuletea huko. Na kama utapika pilau na nyama, usisahau kunialika. Mimi nitakuwa mgeni wako. Maana nyumbani kumenona.
Hebu sikia wewe Mwarabu koko, mimi sitaki maneno mengi bwana. Nachotaka ni hela yangu.
Dakika moja nipo hapo. Umepoa. Hapa nani? Maza House. Mama mjengo. Njoo chukue ankara hapa. Sapampa. Sapampa yako ninayo hapa. Njoo chukue. Na leo nikwambie tu, mimi sifanyi kazi yoyote. Leo nina pesa za kutosha. Nikishakukabidhi pesa yako mimi nalala. Sawa Maza House. Sijui nimpigie Mwantumu au niachane naye. Mwantumu nitampa buku akale miguu ya kuku basi. Itabakia buku 100. Hii buku 100 nimpelekee HAVINTISHI. HAVINTISHI nitampa buku 100. Nyama.
Kiukweli umenikwaza sana. Ni vitu gani vya kijinga ambavyo vinanifanyia? Unataka mimi nizalilike au sio? Eh? Watu wananitazamaje mimi? Wananitazamaje? Huko si ni kunizalilisha. Mpaka nataka kuvulishwa nguo mbele za watu. Nakabwa mimi, au sio? Nisikilize. Kitendo ulichokifanya kimeniuzi.
Nisamehe mpenzi wangu. Sijafanya kusudi, ila mwenzio hapa nina changamoto. Maana uko nyumbani nadaiwa kodi, nadaiwa hela vikoba, asa wananidai. Kausha damu wananidai, vijola viatu nimekopa sijalipa. Yani hapa ni huko nyumbani sikai, nakimbia kila mara, nadaiwa. Yani hapa yenyewe nimekuja kwako nikasema sponsors ndio hili limejaa, ndio maana nikafanya vile, sijafanya kwa makusudi, lakini naomba unisamehe.
Hata kama ungeniambia ukweli kwamba mpenzi wangu mimi na shida, ili kusudi na mimi nikajua ni wapi naanza kukusaidia. Sikiliza nikwambie. Mnapenda sana kukijaji kitabu kabla mjasoma ndani. Mimi hayo maneno yote ambayo nilikuwa nakwambia kwamba mimi na migodi, sio na maduka, sina chochote. Mimi ni Mission Town. Hata huko Kariakoo nakoshinda kila siku, kazi yangu mimi kubwa ni kuli.
Kuli? He! Mimi nikasema sponsors ndio ili, kumbe kuli kazi yako kubeba mizigo Kariakoo. Hey, yaani usinichanganye. Nimeacha kula miguu yangu ya kuku, nimekuja kwako afu unakuja kuniambia nini wewe? Nitakuchanganya siku nyingine nikupasue. Tena ukome kunitafuta, muangalie sura yake. Sasa nakwambia hapa ulambi naibia naondoka nayo na hapa utalipa. Mshenzi mkubwa wewe.
HAVINTISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi?
Mbona kupigia simu zangu ushiki? Kuna kosa lolote nimekosea?
Yaani acha tu. Hapa nilipo nimevurugwa hatari.
Yaani mtoto mzuri kama wewe unaanzaje kuvurugwa? Na mimi hapa lijali nipo kabisa. Na sisi tumeumbwa kwa ajili yenu. Hem, funguka, shida nini?
Hapa nilipo mwenzio baba mwenye nyumba anadai kodi yake. Na muda wote kuanzia sasa hatafika hapa. Na ninavyomjua baba mwenye nyumba yangu ni mkorofi hatari. Akifika hapa atanijazia watu. Sasa huko sikuzalishana.
Kwani anakudai bei gani?
Anadai 25,000.
Ila wewe tatizo lako moja. Jana ungepokea simu zangu ningekupa hata 200,000. Ila kwa kuwa hujapokea, kuna mambo yangu nimeweka sawa. Sema kuna pesa kidogo hapa zimebakia. Ngoja. Shika. 25,000 utampa baba mwenye nyumba. Na hiyo 5,000 mpe ambaye anywe soda asikusumbue tena mrembo wangu.
Sawa baby, ndio maana nakupenda.
Vipi? Tunaweza tukapiga show nikachangamsha damu kidogo.
We nawe. Sasa kisa 30,000 ndo wataka tucheze mechi, basi chukua hela yako.
Kaa nayo tu.
Sasa mbona unaniambia shu?
Hizo pesa ndogo mimi hazinisumbui, sio shida zangu kabisa.
Mimi nishakwambia kuwa mvumilivu, mbona kuwa msumbufu?
Najua mambo mazuri hayahitaji haraka. Basi sikia, kama una mtu kwenye moyo, mimi niweke hata kwenye figo. Au nifanye niwe hata spare tairi basi. Basi haya, acha mimi niendelee nikapiga mishe zangu. Naweza kafika jioni nikakutumia hata laki.
Okay, sawa, kazi njema.
Hebu acha utani hapa nitishi. Njoo bwana. Nipo peke yangu tu humu ndani. Nikuandalie nini? Oh, nakuja. Unakuja kweli? Ah, sawa, nakungojea. Inaweza kawa HAVINITISHI. Amenifanyia surprise. Anajifanya yupo mbali, kumbe ameshafika karibu. Ngoja nikamfungulie. Ah! Wewe vipi tena? Mbona usiku siku kwangu? Kuna usalama kweli?
Wewe unaonaje?
Naona kama unavyoona wewe. Alafu taarifa muhimu, umesikia? Ukiwa unakuja kwangu inabidi unipe taarifa. Kwa sababu sasa hivi mimi nilikuwa naenda kulala. Na mimi unajua nikishalala na koroma. Hata ungegonga mlango vipi nisingekusikia.
Kwa hiyo taarifa hii nimtolee nani? Unapumzika, tunapumzika wote hapa, kwani kuna shida gani? Humu ni kwa mpenzi wangu. Nitakuja muda tunajisikia. Nikijisikia kuja asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, nikae wiki nzima, kuna mtu akuniuliza?
Kikubwa taarifa.
Hakuna taarifa. Maana ukuta hapo naandaa mashuka, sijaelewa ulikuwa una show nini wewe?
Unajua mwanamke anatakiwa awe romantic. Lakini wewe ukija hapa kama vipanya vile, vipanya buku vile vinadonyoa donyoa. Sikia. Kuwa na heshima. Ukitaka kuja huku piga simu.
Sio ni kuheshimu, sijakuzoea kulala na mashuka.
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muuza maji, muuza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, Mpaji ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.